Wako hoteli hapo pwani wanajua kuogelea, hawana kazi, wamekaa tu.
Watu hawana kazi na madaivu wazuri.
Jana pia nilipangia maini, wengine kuja wakanisaidia maiti wakatoa pale, nishatoa.
Na madaivu wazuri wale waliokuja na masilinda na magesi, hakuna kazi yote ambao waifanya. Wallahi sisi tuwafanya kazi kuliko wao, kusema ile kweli. Na sawa sawa ajira kwa tupate sisi watoto wetu ambao mashallah wajua kudive bila masilinda, bila magesi. Mashallah mtu akuzamia ushamwona huyo ashamtoa maiti. Kwa hivyo watoto kama hao ndio mafrudhu wapatie makazi. Hiyo wallahi muhimu sana jamaa, tumafikirie sana watoto wetu wankaa ya akhi.
Mimi kero langu ni lile la jana, yule mwenzetu kuzungumza habari ya kuwa hii bichi ifungwe. Kule nini Fort Jesus Aquatic wako watoto wako under training ya mambo kama haya, lakini maskini alafu yasikitisha kuwa hawapawi shughuli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jana nilikuwa nikikariri sana nikisema ya kwamba yule maiti wa kwanza aliyetolewa jana ametolewa na kijana, kisha tukarekebisha tukasema ni mzee Ali, lakini la, ndugu yetu ambaye aliweza kufanya kazi hiyo jana ya kumtoa yule maiti ya kwanza ni Sheikh Yusuf Muhammad ambaye ni huyu hapa. Labda utuambie mawili matatu hisia yako kuhusu tukio kama hili jana, ukaweza kufanya shughuli kama ile, utazungumza nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullah.
Hii kazi si mwanzo kufanya jana. Nimefanya siku nyingine, nimetoa kule maiti, siku nyingine ndio nimetoa mahala nyingi kwa fupi, lakini hapa usawa sawa atakana weko vijana tuwafundishe ili ikitokea hii jambo haitokei mara moja, yatokea kila mara. Sasa ikitokea wale vijana hata kama atashindwa kuokoa, lakini atajua ile point. Atachambia point ni hii, tukija sita kwenda direct kwenda kuchukua tu. Kuli kwa mara zote kuja kutafuta. Sasa ni muhimu wako vijana wanalipwa na counter vifaa zao hapa, kila kitu. Mimi niko tayari kuwafundisha. Tawafundisha ili ikitokea waweze kuwasaidia watu, waweze kumuokoa mtu na roho yake, ama waweze kupata ile pointi ambao ni hapa alizama. Tukienda sisi wa rahisi pia kumpacha. Na hapa ni mahala kubwa, lakini kuoga watu wanaoga, wazee wanaoga, wengine sasa hawajui kuogelea. Wakija hapa kuna kama slope mara moja. Wakiweka nguo kwanza, wa pili tayari ushashuka chini. Nao hawajui, waona ni iti kama pirate. Hii si pirate. Hapa kuna shimo, ni mkondo mkubwa huu. Majahazi zamani ndio yakichengezwa hapa kote, sasa hakuna majahazi. Sasa hii kwa hivyo kaunti ifanye bidii, ipatie vijana wawili wanalipa, wanaketi hapa ni kulinda.
Vijana wawili naona kwa kidogo, vijana wawili
Kidogo
Kwa mfano kama tupatikana wane vizuri, lakini kwa ile kukosekana wapatikana wawili
manake ala akali kuna Fort Jesus, kuna Alidina, kuna Chuda, kuna Kisimani, kuna area nne
kuna Chuda, kuna Chuda, kuna Kisimani, kuna Maduba.
ndio, lakini mimi nilikuwa nazungumzia hapa.
na kila area
Mimi nilikuwa nazungumzia hapa. Na zote ikifanywa nne ni sawa, kwa sababu hii jambo haitokei mara moja, ni kila mara. Sasa ikifanywa Fort Jesus, ikifanywa kule Chuda pia ni sawa. Wale vijana pia watapata ujira. Wako hoteli hapo pwani wanajua kuogelea, hawana kazi, wamekaa tu.
Watu hawana kazi na madaivu wazuri.
Jana pia nilipangia maini, wengine kuja wakanisaidia maiti wakatoa pale, nishatoa.
Na madaivu wazuri wale waliokuja na masilinda na magesi, hakuna kazi yote ambao waifanya. Wallahi sisi tuwafanya kazi kuliko wao, kusema ile kweli. Na sawa sawa ajira kwa tupate sisi watoto wetu ambao mashallah wajua kudive bila masilinda, bila magesi. Mashallah mtu akuzamia ushamwona huyo ashamtoa maiti. Kwa hivyo watoto kama hao ndio mafrudhu wapatie makazi. Hiyo wallahi muhimu sana jamaa, tumafikirie sana watoto wetu wankaa ya akhi. Said.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi kero langu ni lile la jana, yule mwenzetu kuzungumza habari ya kuwa hii bichi ifungwe. Hapa mimi nimeanza kuogelea karibu miaka 40. Na bahati mbaya katika pahali ambapo kuna maji, si hapa tu peke yake yafanyika, kuna kwingine pia hufanyika. Ni bahati mbaya hutokea. Bahari hii sana huwa ina wajuzi wake walioko karibu pale. Shughuli wapawe wale watu ambao wenye kufahamu na bahari hii ambao wako karibu. Sengine sisi malalamiko yetu kutoka watu wa mbali ambayo behavior ya hii bahari iliyoko hapa hawaijui. Hawajui mikondo yanavyokwenda, hawajui maji yako vipi, hawajui vima vya maji nini ziko namna gani. Yule bwana mwenzetu asema bichi ifungwe. Probox ikifanya accident, Probox zote zitolewe kwenye barabara Hazitolewi kwenye barabara.
Kabisa.
Twaihandle ile problem. Sasa ni mipangilio ya hishma ya bahari ipawe. Katika kila bahari pale popote kuna mass water, huwa lazima kuna vitu vitatu. Kuna preventive, kuna rescue, alafu kuna recovery. Sisi tuanze ya kwanza preventive information, ama na mikakati ya hapa hapa karibu. Kule nini Fort Jesus Aquatic wako watoto wako under training ya mambo kama haya, lakini maskini alafu yasikitisha kwa hawapawi shughuli, wa train tu alafu nini wamalizikia hivyo hivyo.
Malizikia hivyo.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.